Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aongeza watumishi elimu afya, atoa kibali kuajiri 21,200 watabaki kituo kimoja miaka 5. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango ampa agizo IGP misafara ya viongozi, aelekeza mahakama ifanyie kazi hisia za rushwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali kutoa mbolea ya ruzuku hadi 2025. Habari katika ukurasa wa 3. Wabunge waja juu Twiga kununua hisa Tanga Cement. Habari katika ukurasa wa 7. Baba mbaroni kifo cha mtoto wa kambo. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika 337 ruksa kurudia mtihani kidato cha 4. Habari katika ukurasa wa 3. Wabunge serikali iongeze kiwango cha pensheni. Habari katika ukurasa wa 7. Sokoine akumbukwa kwa kuacha alama. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Rita ya kusudia kufuta bodi 743 za wadhamini. Habari katika ukurasa wa 7. BAKWATA yapata viongozi wapya, yumo naibu kadhi mkuu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe limeandika katika ukurasa wake mbele, vigogo waliotajwa ripoti ya CAG watakiona cha moto. Ni kauli ya Dr. Mpango asema hatua kali zitachukuliwa kwa utendaji wa taasisi waliotajwa kwa ubadhirifu. Awataka viongozi wahakikishe hakuna shilingi ya umma iliyoliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ajira za walimu afya za mwagwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili likiandika Dar es Salaam, wakati serikali ikitangaza ajira mpya 21,000 katika sekta za elimu, afya na kufungua mlango wa maombi hadi Aprili 25 mwaka huu. Wadau wametaka uwekezaji zaidi kwa elimu ili kuongeza ubora katika shule za umma. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika marufuku ya mkaa yazua mjadala, habari katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Mwananchi limeandika Kingu awaka bei ya saruji uumiza wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mfungwa mauaji ya bilionea Msuya aachiwa uhuru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atoa kibali ajira mpya 21,200 ni kada ya elimu na afya, wenye sifa watakiwa kuchangamkia fursa, vishoka wapewa onyo kali, habari katika ukurasa wa 4. Mbowe Lissu Mnyika kutikisa ngome ya Kafu, habari katika ukurasa wa 4. Askofu atamani wanawake kuteuliwa nafasi nyeti, habari katika ukurasa wa 4. Ugawaji maeneo soko la Kariakoo hufanyika kwa uwazi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Majira limeandika kibano matumizi ya mkaa kuanza Januari, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Januari hahusiki vyura kupelekwa Marekani, habari katika ukurasa wa 4. Raila Odinga akutana na umma kabla ya kuzungumza na serikali, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika uamuzi wa Rais Samia ujenzi vyuo vya VETA wazalisha fursa nchini, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wabunge wataka muswada wa sheria kudhibiti ushoga, serikali yaweka msimamo shule yachunguzwa mapenzi ya jinsia moja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Serikali yatangaza ajira 21,000 afya elimu, yahadharisha udanganyifu vyeti, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata ununuzi Tanga Cement kala moto, wa bunge wapinga, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mke afya ofisi ya mtendaji kuitikia wito mtalaka wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili usome kwa undani zaidi Habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ajira mpya. Serikali yazitangaza ziko nafasi 21,000 kada zitakazonufaika ni afya elimu, watumishi afya 8,070, elimu 13,130. Waombaji watahadharishwa utapeli. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Maagizo ya Dr. Mpango kwa majaji mahakimu, habari katika ukurasa wa 3. Polisi 12 kortini tuhuma upigaji bilioni 4.8, habari katika ukurasa wa 3. 8725 wachangamkia fursa ya Rais Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kusini Unguja yawashukia watu wanaowafungia wenye ulemavu, habari katika ukurasa wa 10. Aliyemlawiti mwenzake mahabusu jela miaka 30, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aridhia ajira 21,000 elimu afya. Waziri Kairuki aweka wazi sifa za waombaji, habari katika ukurasa wa 3. Asema bilioni 21.3 za riba kodi ya ardhi ni malimbikizo ya wadaiwa pango la ardhi, habari katika ukurasa wa 3. Paroko Sokoine ameacha alama, habari katika ukurasa wa 3. Mufti amteua naibu kadhi mkuu Tanzania, habari katika ukurasa wa 2. Sheria ya maafisa ustawi yapikwa, itaimarisha utendaji kazi, maadili, miko ya kazi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika matumizi ya mkaa kuni mwisho 2024, walengwa ni taasisi za umma na binafsi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Mmoja akwepa kifungo mauaji ya bilionea Msuya, mahakama ya agiza achiwe. Wanne wakwama, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, lenyewe limeandika saa 72 za surprise Simba, Robertinho afunguka sema Yanga haitaamini. Ni Simba versus Yanga Jumapili April 16 uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki 60,000 kuhudhuria mchezo huo. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mayele ataka heshima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Sugu Mbeya City kila bao milioni 1, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Aprili 23 ni Kagera Sugar versus Mbeya City, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Kaitaba. Arsenal yapewa onyo kali, ijayo EPL ni West Ham versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Jumapili. Hat-trick ya Aziz Ki ni rekodi, habari katika ukurasa wa 8. Majeraha ya kichwa, balaa zito, hadithi ya fedha fedheha, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Europa leo Alhamis ni Manchester United versus Sevilla, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti upate undani wa habari hizi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo Simba Sports Club wamfungia kazi Nabi, wadai wamechoka kuonewa. Chama Baleke wapewa milioni 300 wa hiyo Yanga Sports Club. Baleke Mayele mwendo mdundo, Yanga yatangaza saa 96 kuisambaratisha Simba. Robertinho akili nyingi, Simba Sports Club wakabidhi Yanga mastaa wawili. Nabi aishusha bunge la beki Yanga Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Ukijipatia nakala yako utasoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini. Tufuate pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Live TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.